Kwanza nashukuru members na nashukuru dada yetu kutoka Turkana. Amekuja kutupruvia ya kwamba Turkana kuna njaa. Na kweli kila mtu anaona ile kitu inaendelea Turkana. Iwe kwa TV, iwe kwa matangazo, kila mtu anaona Turkana watu wanakufa. Na ni ngumu sana na ni uchungu. Hata ndani mwake ako na uchungu. Ati William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua wanaweza simama kwa media wachangishe pesa, alafu pesa ikitosha wabebe chakula wapeleke Somalia. Yaani hiyo ndio kitu tena Ruto amekosea Kenya pakubwa sana. Alafu wewe mtu wa UDA uko tu hapa bado unasema Ruto ako sawa. Unajua kuna vitu zingine bwana, tuelezani ukweli. Watu Turkana, Isiolo, Mandera, Garissa, Ukambani, kaunti karibu 7 watu wanakufa njaa. Alafu wewe unachanga pesa, mabilioni ya pesa, unaweka chakula kwa ndege, unapeleka Somalia. Alafu tukusupport. Okanga asimama aseme Ruto amefanya mzuri. Hiyo utaota. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada, mambo ya Cherera 4. Tunajua ya kwamba William Samoei Ruto tumeshajua ni dikteta. Na yeye ndiye ameleta hii petition ya hao watu kutolewa, kwa sababu anajua mzuri kulingana na constituency ama kulingana na katiba yetu ya Kenya. Waja huyu mzee amekuja hapa kusema ati Cherera ana experience ya katiba. Huyo mtu amewekwa hapo kulingana na law ya Kenya na amewekwa hapo kupitia katiba ya Kenya. Kama angekuwa ajui law ya Kenya angewekwa hapo. Amewekwa hapo kulingana na katiba ya Kenya na sheria ya Kenya ndiyo imemweka hapo. Na sheria ya Kenya inasema kama Chebukati angekufa hiyo tarehe 8, Cherera ndiye angetangaza rais, awe Ruto awe Raila, kwa sababu inakubaliwa kwa katiba. Wewe unakuja kusema hapa ati ajui, wewe umesoma katiba kumuliko. Wale watu ambao wako commissioner wa IEBC, wale wamechaguliwa wakahapo kulingana na law ya Kenya, na hiyo law ya Kenya ndio inawasaidia kukaa hapo. Usikuja hapo kudanganya flow ati mtu yoyote ambaye ako IEBC ajui kitu ile inampeleka hapo. Ruto anajua Chebukati akienda nyumbani, yule mtu anafaa achukue responsibility ya Chebukati mzee Kipara ni huyu mama, upende usipende. Ndio Ruto anataka kuharibu hiyo, kuleta kujificha nyuma, na hawezi toboa, hawezi toboa hii, hawezi. Mimi na safari imeanza. We kama hutaki maandamano kaa kwako, sisi tutaenda tukupiganie ili upate huru, kwa sababu nchi yetu ya Kenya lazima tufanye kulingana na katiba venye inasema. Katiba haijaruhusu William Samoei Ruto saa hii kwanza hata kuongea mambo ya election ya 2027, kuongea mambo ya commissioner, atengeneze nchi, awachane na mambo ya IEBC. Hiyo ni independent, na independent ifai kuhusishwa na mtu yoyote. Ruto akuwe mpole, na mimi nakwambia Bwana Ruto, kuwa mpole, wachane na watu wa commissioner wa IEBC, walifanya kazi yao. Hata ukikuja hapa kusema ati Cherera alikuwa kwa hiyo kipindi ya lala salama mpaka dakika ya mwisho, alijua kuna dosari iliendelea, na Cherera angesimama pale kutangaza vitu ya uongo, kuunga mkono vitu ya uongo, na Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa amepita. Tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hata mumudharau, hata mfanye nini, hata mumupake matope, zile vitu Raila amefanya hii Kenya, hakuna mwanasiasa ataweka historia. Raila Amolo Odinga, Ruto ni mwanafunzi wa Raila, Uhuru Kenyatta mwanafunzi wa Raila, Kibaki mwanafunzi wa Raila, huyu Mudavadi mwanafunzi wa Raila, Kalonzo mwanafunzi wa Raila, ni Moi mwanafunzi wa Raila. Mr. Speaker, Raila amefanya vitu mingi hii Kenya, na jina Raila Amolo Odinga inafaa iheshimiwe. Raila inafaa iheshimiwe. Usitaje Raila kama mtoto wako nyumbani.
Usiaje usichukue Raila kama zile njugu na kulanga hapa za 10 bob. Raila ni samaki kubwa, na akisema amesema, akisema ni right ni right, akisema ni left ni left, na hakuna kubishana. Kwa hivyo mambo ya Chelele 4 tunajua ya kwamba William Samoei Ruto ametafuta njia na ataendelea kutafuta na hatatoboa. Naingia kwa mada ya mambo ya msichana ya Odinga na msichana ya Kalonzo, mambo ya bunge ya Yala. Sio Raila alienda parliament kupiga kura, hao wenyewe ndio walipitisha, na wangekuwa hawataki wangewaangusha. Na mwingine anakuja kusema ati walifanya hivyo kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ameluzi kiti, tena hawakutaka msichana aluzi. Raila hakuluzi, wewe ndio uliluzi. Ile mali Raila ako nayo anaweza nunua familia yenu yote, na anaweza kukulisha mpaka ukufe, na alishe kaburi yako, na hawezi ingia hasara. Raila haja hakuluzi. Mtu asikudanganye Raila Amolo Odinga aliluzi kitu. Raila Amolo Odinga alikuwa anakuja kutengeneza Kenya, alikuwa anataka tukae maisha mazuri. Saa hii ungekuwa unalia, saa hii ungekuwa umekula mshahara na bibi ako na pesa na wewe mwenyewe uko na pesa. Sasa saa hii umetoka shule mapema, hauna shilingi, unahangaika. Mimi nataka ni inform flow ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuna kitu amelose kwa maisha yake. Raila Amolo Odinga ako sawa. Zile pesa Raila Amolo Odinga anaingiza kwa siku moja, wewe ukiingiza utatembea uchi. Siku moja utatembea uchi. Wewe unakula shida, Raila hakuna shida anakula. Yeye anaamuka asubuhi, anaenda kupiga gym, anarudi chakula iko tayari na imepimwa. Hakuli chakula njora njora kama wewe. Kwa hivyo ukikuja hapa kudanganya Flo ati Raila alilose, ati tulimuhurumia, Raila hajalose. Familia ya Raila Amolo Odinga ni familia imejiweza kiuwezo ya pesa, wako na pesa. Yeye alikuwa anakuja kutengeneza Kenya. At least mtu kama wewe, wewe ambao umesoma na unalipwa 7,000, ukule kulingana na masomo yako. Kwa hivyo Mr. Speaker, mambo ambayo inajadiliwa kwa hii bunge ni mambo ya maana. Mwingine amesema kwamba Raila Amolo Odinga anataka kutumia bunge la mwananchi. Raila Amolo Odinga hana hiyo nia. Raila Amolo Odinga anahurumia wananchi. Ile shida mwananchi anapitia saa hii. Kuna watu hapa saa hii hawajakula lunch na wajui watakula nini sapa, na wajui hata kesho watalala wapi na wataamkia wapi. Hiyo ndio majukumu ya Raila Amolo Odinga alikuwa amebeba kwa mgongo yake. Ndio uliona ya kwamba akisema analeta makampuni katika nchi yetu ya Kenya. Kampuni ikiwa kwa taifa, we ukiajiriwa kazi, mtoto wako atakula na utatumia kazini yako pesa nyumbani akiwa njaa. Sasa saa hii kazini yake akikupigia amelala njaa na wewe umelala njaa, nani atasaidia mwingine? Mr. Speaker, nikimalizia, kwa sababu pia watu wengi wanataka kuongea kwa hii floor, mambo ya maandamano kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga iko kwa katiba, na hiyo tutaenda na tuko tayari na tumejipanga. Mambo ya kutishwa tishwa ati oh, Ruto huwezi mfanyia maandamano. Ruto hawezi shinda Moi bwana. Ruto hawezi shinda Moi. Ruto hawezi shinda Nelson Mandela. Hawezi shinda huyu president wa Uganda. Wana Kenya, msitutishia tumeingia kwa serikali. Pia sisi tuko na serikali yetu, na upinzani pia ni serikali kivyake. Kazi ya Raila Amolo Odinga ni kusukuma William Samoei Ruto afanye kazi. Msichana ameuliza swali simbo. Ruto ameingia kwa ofisi, anaenda kumaliza siku 100 zile alisema. Amefanyia nini Mkenya? Ile kitu amefanyia Mkenya ya maana ni kutembea nje. Celeb.
Na kuleta GMO na kuchanga pesa na kupeleka chakula Somalia. Alafu Mr. Speaker, ile kitu imekuja kunishtua, wale wanajeshi ambao Ruto amepeleka Kongo. Hajapeleka Kongo wanajeshi atukuleta usalama, wameenda kulinda shamba yake isiibiwe kule. Ile shamba amepanda huko mahindi, na ndio hiyo mahindi ameipitisha mpaka ikaenda nje, na ndio anarudisha hapa kuwa GMO. Na sisi tumemjua na tunamsorora na tunamuonea nje ya 18. Tunamuona. Nyinyi watu wa UDM wenye mko hapa, nyinyi ndio mko na shida zaidi. Nyinyi ndio mnateseka kwa hii bunge. Zile nguo mlipiga mkura mkiwa nazo ndio mnarudianga tu. Mr. Speaker, nikimalizia, kuna mahali Uhuru Muigai Kenyatta alitupiga chenga ama alitucheza, kwa sababu yeye alikuwa patron wa Azimio. Sheria ya IEBC inasema ya kwamba Chebukati akishajua mwenye ameshinda lazima apigie rais, amwambie fulani ndiye ameshinda. Akishapigia rais apigie mwenye ameshinda. Akishapigia mwenye ameshinda apigie namba 2. Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta kuna mchezo alicheza Raila Amolo Odinga. Wakati Chebukati alimpigia simu akasema Ruto ndiye ameshinda, angepigia mkubwa wa majeshi wapoteze Chebukati Bomas, aende, kwa sababu huwezi sema ati wewe ndio patrol na uko kwa uongozi na mtu anatoka nje ya serikali. Huyu mtu amepinga serikali miaka 4, akipinga serikali amekuja ameingia, ametumia system gani? Uhuru Kenyatta yeye ndiye alijua hii game na alijua, na ndio unaona Uhuru alisema raundi hii kura yenye itapigwa watu hawatapigana, na ni kweli. Kwa hivyo Mr. Speaker, Uhuru Muigai Kenyatta alicheza baba mchezo ya hali ya juu. Hiyo ni ukweli, kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta ndiye alikuwa kwa power na ndiye alikuwa angeambia Chebukati, unasikia, mimi ndio niko kwa power, ninataka mzee. Kama si mzee, hiyo mchezo yenye unafanya hapo tutaonana, na ingekuwa hivyo. Sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na yeye ako na watu ambao wako nyuma yake, hawawezi mpatia advice mzuri. Ruto anaangashughulika kule Bomas au ako KCC anatandika carpet. Sasa hii ni biashara gani hiyo alituletea? Na ndio unaona tuko na maisha ngumu. Mabodyguard wote wa UDA walikuwa Bomas. Mabodyguard wa Azimio wote wako KCC. Na mtu mwenye the best yule wangeweka kwa mkono ni Chebukati Kipara. Lakini Chebukati ile kitu ilitufanyia ni sawa tu. Thank you, Mr. Speaker.
Asante.